Lakini pili, niweze kutumia fursa hii kumpongeza rais wetu kipenzi wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kuendelea kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ushindi mkubwa alioupata, ushindi wa kishindo uliotoa imani kwa Wazanzibari wote, kwa maana ya kwamba rais huyu amekubalika au marais hao wamekubalika na vyama vyote vya upinzani kwa aina ya ushindi wa kishindo walioupata. Lakini kipekee nimpongeze makamu wetu wa pili wa rais kwa jitihada zake na busara zake na utendaji kazi wake alioonyesha hadi pale Mheshimiwa Rais akaamua kumpendekeza tena kuja kutuongoza katika baraza hili, lakini kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kipindi cha 25-30. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Spika, lakini kukupongeza wewe Naibu Spika kwa kuteuliwa na kushinda kwa kishindo kuweza kuliongoza baraza hili, baraza tukufu lenye utu, maadili na mwelekeo wa taifa hili. Niendelee kuwapongeza mawaziri na manaibu waziri kwa kuaminiwa kwenu kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais ili kuweza kupata maendeleo ya wananchi wa Zanzibar kwa yale wanayoyatarajia. Kipekee nikipongeze chama changu cha CCM, chama dume, chama bingwa, chama chenye utu na maadili ya kuweza kuwatumikia Wazanzibari kwa kuweza kupata ushindi wa kishindo katika taifa letu hili. Na mimi nimesema niweze kuomba nafasi hii ya kuweza kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais japo kwa uchache, kwa mambo mema na mazuri aliyoyafanya katika taifa letu. Amezungumzia vipaumbele 15, lakini na mimi nitagusia japo vichache tu. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais amegusia swala zima la amani na utulivu wa taifa letu. Tunaona namna ya hali ya amani ya utulivu ndani ya taifa hili ilivyotulia na ilivyo salama. Hadi leo tumepata mfano hapo, Dr. Nasra ameweka hoja, lakini viongozi wote wa baraza hili wameiunga mkono bila ya kujali itikadi za vyama vyao na kuhakikisha lengo letu ni moja, kuweza kuisaidia serikali hii na kuweza kulisaidia taifa hili kufikia malengo yetu. Lakini kipekee kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Fuoni niendelee kumpongeza tena Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna alivyotuheshimisha. Naweza kusema katika jimbo lililopata barabara nyingi za ndani zaidi ya kilomita 25, basi ni jimbo la Fuoni. Hii ni heshima kubwa. Wananchi wa jimbo la Fuoni wataendelea kumpongeza, wataendelea kumpenda, wataendelea kumtii na kumheshimu na kumsemea popote pale mazuri aliyoyafanya. Tunaendelea kulipongeza sana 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 sana. Aidha, wananchi wa jimbo la Fuoni wameendelea kufaidika na maskuli ya ghorofa yaliyojengwa. Rais wetu kipenzi ametujengea magorofa yasiyopungua matatu kwa sasa, na gorofa la Aboud Jumbe, na gorofa la Mambo Sasa skuli, na gorofa la Roki, na skuli la Roki 3G. Lakini ndani ya wiki inokuja na magorofa mengine mawili, na gorofa la skuli ya Kibondeni na gorofa la skuli ya Chunga. Haya yote ni dhamira njema ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini nichukue nafasi hii pia kuiomba wizara katika mipango ya Mheshimiwa Rais ili kuweza kuwa na vizazi vyenye elimu watakaoweza kuja kulisaidia taifa. Huu ni mkakati wa kuanza kujenga maskuli.
Sasa jibu letu wizara kuweza kuangalia namna gani tunaweza kupata elimu bora ndani ya maskuli yetu. Kwa bahati nzuri juzi mwanangu aliniuliza, naomba niseme mwanangu mimi ni makamu mwenyekiti Chipukizi Taifa, anaitwa Atka Juma Hassan. Juma Hassan mwenyewe ndo mimi. Aliniuliza swala nikashindwa kumpa majibu moja kwa moja. Swala aliniuliza, hivi baba, kwa nini skuli za private zinapasisha zaidi ya skuli za government? Ikiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi maskuli ya government ni maskuli makubwa na yana magorofa. Sasa nikamjibu kisiasa, lakini ile swala sasa inabidi tulichukue kama serikali, lakini tulichukue kama wizara. Ni wakati wetu wa kwenda kubadilisha elimu ya Mtanzania, elimu ya Mzanzibari iwe elimu yenye tija, elimu itakayoweza kuendana na yale majengo, ambapo kwa sasa tunaona wazi, tukiangalia hata statistic tunaona idadi ya skuli zinazopasishwa Tanzania bara hazilingani na idadi ya skuli zinazopasishwa Zanzibar. Kwa hiyo tulichukua hili swala nalo ni kama swala la kitaifa kuweza kwenda kuliangalia namna gani sasa tunafanya reform kwenye elimu yetu ili tuweze kuwa na elimu bora katika maskuli yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Fuoni limekuwa ni jimbo ambalo linafaidika usiku na mchana katika maendeleo ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa sasa nikubuje Mheshimiwa Spika, kuna nyumba zinazojengwa wanaotegemea kukaa wakazi wasiopungua 500, kwa maana kwamba nyumba zisizopungua 500 zinajengwa katika shehia yangu ya Kibondeni ndani ya jimbo la Fuoni. Kwa hiyo niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona namna gani anakwenda kubadilisha maisha ya Wazanzibari, lakini si maisha tu ya Wazanzibari, anakwenda kuyasaidia miundombinu na maisha ya wakazi wa jimbo la Fuoni. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ana mambo mengi sana anatamani kutufanyia na ametuonesha namna gani anataka tuwe na wapi tunaelekea. Jukumu letu sisi sasa kama wananchi, kama viongozi, kama mawaziri, kama wawakilishi, kuweza kucreate, kubuni sasa. Tusiwe creative waster, tuwe creative innovator. Kwa kila analolianzisha basi tuweze na sisi kujua namna gani tunakwenda kulisaidia ili kuweza kufikia malengo aliyokuwa nayo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tumeona Mheshimiwa Rais anatujengea uwanja wa AFCON, anajenga uwanja mkubwa kule, lakini tujipange sasa baada ya AFCON, what the way forward, kuweza kuhakikisha michezo inaletwa ndani ya Zanzibar.